Kurasa zake za mbele. Lakini niwashukuru pia wanaotufuatilia katika mtandao wetu wa Magic FM baada ya kusikiliza Shine On, lakini baadaye tutarejesha tena. Jambo Leo kurasa wa mbele inasema Kikwete akumbukwa ni kwa kuinua pato la Mtanzania ambalo lilifikia 770,000 hadi milioni 2. Zipo habari zaidi ukurasa wa ndani. Na mabosi magereza wapanguliwa, ajifungua watoto wanne kwa mpigo. Kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele Jambo Leo. Na Mzalendo lenyewe nasema sakata la uvuvi haramu wizara saba vitani, pangua pangua ya chuo magereza ipo hapa, na CCM wenye wanaojipanga kuwachafua wenzao. Mzalendo ukurasa wa mbele. Zanzibar Leo Dr. Shein anasema takwimu roho ya maendeleo atakaziandalia kwa uhakika. Ni Zanzibar Leo kweli na uwazi, Jumapili Januari 8 ukurasa wa mbele ikisema hivyo, ambapo Samia Suluhu amesema yeye ni makamu, amesema majaji, mahakimu, komisheni rushwa ya ngono. Ni ukurasa wa mbele ndio habari kuu gazeti la Zanzibar Leo. Na Mtanzania lenye anasema mkemia mkuu afichua siri vifo vya sumu, ulevi, idadi ya wanaopoteza maisha yaongezeka, ipo ukurasa wa mbele. Na mtoto wa Faru John azua kizaazaa Ngorongoro, ni kati ya habari zilizojiri. Lakini Kafulila anasema uchumi umekwama tangu Mkapa aondoke. Haya, ukurasa wa mbele Mtanzania amezungumza hayo japo kwa muktasari. Habari Leo Jumapili likisema rushwa ya ngono bado ni tishio, yasababisha wanawake wengi wajiengue kazini, na Dr. Malewa alifumua jeshi la magereza. Waziri mkuu aing'ang'ania Tanko, kurasa wa mbele japo kwa muktasari. Lakini vile vile mbunge wa Kilombero amesema hayupo tayari kuchangia kazi za polisi kwa sababu hawampigii saluti. Haya, ukurasa wa mbele imezungumza hayo. Na Sauti ya Tanzania Daima ilikizungumza Mama Samia akemea rushwa ya ngono, vigogo wamlilia Dr. Senkoro katika mazishi, na Edward Lowassa walioniombea kifo naye amezungumza hapa. Na kubwa na kingine, mauaji ya kimapenzi ya tikisa, ni kati ya habari za ukurasa mbele gazeti la Tanzania Daima. Haya, tukiageuza magazeti hayo. Haya, Sunday News lenyewe likisema panga na pangua pangua ya maafisa jeshi la magereza ipo hapo, angalia nani uone kapepelekwa wapi, nani kapangiwa wapi. Lakini majaji wanawake wamepewa motisha kuhusu na mapambano ya kuhusiana na rushwa ya ngono. Na habari nyingine ikisema mradi wa urani wa Mkuju, mradi huo plani yake imebakia vile vile. Ni ukurasa huo mbele kati ya habari zilizojiri. Na Simba na Yanga mpambano katika Mapinduzi Cup wanatarajia kukutana. Ukurasa wa mbele kati ya habari kuu za michezo hizo za Mapinduzi Cup ndio zilizojiri kubwa. Na akiambia Tanzania Daima ukurasa wa mbele, ukurasa wa michezo, kiama kundi la kifo Mapinduzi Cup na Mungo FC washiko chawi SDL, kurasa wa Tanzania Daima michezo. Habari Leo lenyewe likisema Simba kumekucha Zanzibar, United yaua Chelsea leo, habari hizo. Na Tanzania yenyewe inasema Simba yasaka hesabu kwa Jang'ombe Boys, na vile vile gazeti la Zanzibar Leo Taifa anasema tutafia uwanjani leo. Ukurasa wa Mzalendo lenyewe michezo likisema Umogo wa chimba mkwara Simba, Man United ya chapa Reading, ni habari za michezo kubwa. Na Jambo Leo lenyewe michezo, Mkwasa anasema nina ofa nyingi sijui kwa kwenda, na hakuna kuremba Mapinduzi Cup, Simba Jang'ombe Boys kazi ipo leo. Ni habari za michezo kubwa katika ukurasa huo wa Jambo Leo. Magazeti pendwa ya michezo ukurasa wa mbele Dimba lenyewe likisema Mo Ibrahim arejea kuibeba Simba Zanzibar. Simba Sports yageukia striker wa la URA kutoza kodi ya Uganda. Simba Yanga Azam kujipenyeza AFCON, na Makapu amsusia chenga Niyonzima. Kocha anaswa akimwaga uwanjani timu akiwanga uwanjani timu yafungwa. Haya, Yanga jamani, kama ulivyosikia. Na ukurasa wa nyuma Dimba, rekodi safi Man U ya 4 Rooney aifikia rekodi ya saba sa Bobby Charlton ipo ukurasa huu, na Golden State Warriors ya chapwa NBA ni kati ya habari za kubwa za michezo Dimba. Na Madrid nayo ya ua 5 ya komaa kileleni, ni Dimba hilo. Na Spoti Leo mwanzo mwisho wanasema Azam haifanyia kitu mbaya Yanga Zenji, tuleteni Yanga watamka Simba, wachezaji wasema wameiona ni dhaifu. Arsenal wanunua ndege kali, ipo hapa ukurasa huu wa mbele. Na nyota wa michezo na kufilisika, takwimu ipo hapa, tathmini ipo katika ukurasa huu wa mbele. Lakini nyuma huku Man United mambo safi, tuleteni Yanga watamka Simba. Azam yaifanyia kitu mbaya Yanga Zanzibar. Kati ya habari zilizojiri leo katika magazeti upande wa michezo. Naam, leo ni Jumapili 8. Asante, kushukuru sana na.